Baada ya Stephane Aziz Ki kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Oktoba kwa ngazi ya klabu pamoja na ngazi ya ligi kuu ya Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League, huku akiwashinda Max Nzengeli, Dickson Job. Sasa klabu ya Yanga rasmi imetoa orodha ya wachezaji wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Novemba, ambayo tuzo hiyo hutolewa kwa kila mwezi na klabu ya Yanga kwa wachezaji waliofanya vizuri zaidi, ikiwa ni sehemu ya kuongeza ari na hamasa kwa wachezaji kujituma zaidi wawapo uwanjani. Sasa rasmi majina matatu yametangazwa na klabu ya Young Africans kwa upande wa wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Novemba. Majina matatu yamewekwa hadharani ambaye ni Khalid Aucho, Pacome Zouzoua na Clement Mzize, ndio majina ambayo yanawania tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Novemba. Khalid Aucho ameingia katika kinyang'anyiro hicho kutokana na mchango wake ambao ameonyesha katika eneo lake la katikati ya uwanja ambapo amekuwa akitumika kama kiungo mkabaji, na wakati Pacome Zouzoua amekuwa akihusika kucheza katika eneo la kiungo mshambuliaji, japo pia katika nyakati tofauti tofauti amekuwa akitumiwa na kocha Gamondi kuhudumu katika eneo la kiungo wakati pale inapobidi. Naye Clement Mzize ameingia katika kinyang'anyiro hicho akiwa ni mshambuliaji pekee anayehudumu katika idara ya safu ya ushambuliaji, hususan mshambuliaji wa kati. Mwezi Novemba klabu ya Yanga imefanikiwa kucheza michezo miwili pekee, ambapo michezo hiyo mmoja wa ligi kuu na mwingine wa pili ni wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika michezo hiyo Yanga walifanikiwa kushinda mchezo mmoja ambao ni mchezo wa dabi ya Kariakoo kwa magoli 5-1, huku wakipoteza mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika kukubali kufungwa goli 3-0, ambapo Yanga walikuwa ni wageni wa mchezo huo uliokutanisha CR Belouizdad dhidi ya Yanga huko nchini Algeria. Katika michezo yote miwili ambayo Yanga imecheza, Pacome amehusika katika mabao mawili ambapo alifanikiwa kupachika wavuni kwa mkwaju wa penalty goli lililotamatisha ushindi wa goli 5, huku kabla ya kupachika bao hilo kimiani alihusika kutoa pasi saidizi ya goli katika mchezo huo. Naye Clement Mzize vivyo hivyo katika mchezo yote miwili amehusika katika kutengeneza magoli mawili ambapo alifanikiwa kutoa pasi saidizi za magoli mawili katika mchezo mmoja ambao ni wa dabi ya Kariakoo. Naye Khalid Aucho katika michezo yote miwili amehusika kuziba mianya hatari kutoka kwa wapinzani ambayo ingeweza pengine kusababisha kuiadhibu timu yake katika mchezo husika, ambapo alifanikiwa kucheza mchezo wa dabi ya Kariakoo uliochezwa Novemba 5 mwaka huu, lakini Khalid Aucho hajahusika katika kufunga goli lolote wala kutoa pasi saidizi katika michezo yote miwili. Yanga imecheza michezo miwili mwezi Novemba na ni kutokana na ratiba ya kalenda ya FIFA ambapo baadhi ya nyota walijiunga na timu zao za taifa kwa ajili ya kucheza michezo ya kutafuta kufuzu michuano ya kombe la dunia ya mwaka 2026. Mpaka sasa Yanga ipo kwenye maandalizi kabambe ya kuvaana na Al Ahly katika mchezo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Yanga atakuwa mwenyeji wa mchezo huo utakaopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam mnamo majira ya saa 1 kamili za jioni. Yanga wapo katika kundi D katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika wakiwa pamoja na timu ya Al Ahly ya kutokea nchini Egypt, Medeama kutokea nchini Ghana pamoja na CR Belouizdad kutoka nchini Algeria. Je, ni nani anastahili kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Novemba? Ni Clement Mzize, Pacome Zouzoua au Khalid Aucho? Hii ni Mawengi TV, mimi ni Karebo Mashaka. Endelea kutazama video zetu, kusubscribe na kushare, na utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya zinazotokea ulimwenguni.